Unatusikiliza kupitia Rehoboth Online Radio, na wewe ambao unatazama kupitia YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo na Facebook page ya Lydia Mcharo, nikukaribishe katika kipindi kizuri kabisa cha Women Bible Fellowship. Kumbuka kinaletwa kwako kila siku ya Jumatano muda wa saa 11 mpaka saa 12, lakini kwa redio leo tumewahi kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Basi nikukaribishe we mwanamke ambaye Mungu amekupa kibali. Mwanamke namaanisha binti kuanzia miaka 18 na wamama wote. Maana wengine wakishaolewa wanasema mimi hapa sio binti. Okay, mwingine hajaolewa anasema mimi hapa sio mwanamke. Wanawake. Na kipindi hiki ni mahususi kuanzia miaka 18. Nikukaribishe katika kipindi hiki kizuri, na ninayeongea ni Lydia Mcharo, ni mwalimu wa neno la Mungu kwa neema ambayo nimejaliwa kwa kipindi hiki. Basi katika kipindi hiki cha Women Bible Fellowship, Mungu ametupa neema ya kutembea wamama, kujifunza neno la Mungu na maisha yetu in practical, namna tunavyoishi na tukihusisha na neno la Mungu na kuweza kuona namna gani Mungu anataka tutembee, how to discover ourselves, yani tujitambue sisi kama wamama na position ambazo Mungu ametupa, tujitambue sisi kama wanawake. Binti unayenisikiliza, ujitambue kama mwanamke na position Mungu ambayo amekupa katika hii dunia ili kujenga ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla hatujaendelea mbele, tutaenda mbele za Mungu, tutaomba kwa ajili ya hichi kipindi. Nimkaribishe Upendo atuombee kipindi chetu cha leo kabla hatujaendelea mbele.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati kama na saa kama hii. Asante kwa uaminifu wako na fadhili zako. Asante kwa upendo wako na baraka zako. Asante kwa ulinzi wako, mfalme amani. Tunakushukuru kwa yale yote Bwana umetutendea katika maisha yetu. Tazama, ni wakati mwingine tena, mfalme amani, tunaenda kujikumbusha neno lako na kujifunza neno lako, wanawake, mfalme wa majeshi. Tuwezeshe Mungu wa mbinguni, tukasikie sasa na neno lako, tukalifanyie kazi Bwana pale ambapo umekusudia tufanye, mfalme wa majeshi. Tukumbushe wanawake namna ya kukutumikia wewe. Tukumbushe wanawake namna ya kukutumikia wewe katika maisha yetu, kama walivyotumika kina Debora, kama walivyotumika kina Rebeka, kama walivyotumika mfalme wa amani wanawake wengine. Baba, utuwezeshe na sisi tukatumike sasa na mapenzi yako. Mtumie mwalimu wa neno sasa na wewe upendavyo. Roho yako Mtakatifu asimuache. Roho yako Mtakatifu akamfundishe na kumkumbusha. Hatimaye Bwana akaseme na wanawake hawa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunajiweka mikononi mwako tukiamini Bwana utatenda haya na kuzidi. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunashukuru dada Upendo kwa maombi. Tutaenda kujifunza. Tumekuwa tunatembea na upako wa Rebeka, mama aliyeitwa Rebeka katika Biblia, na nafikiri ni wiki ya tatu kama sikosei tunaenda na hili somo au tunaenda na huyu bibie Rebeka. Tumekuwa tunaangalia nini kilekwa ndani ya Rebeka, na sisi tunawezaje kujifunza kupitia Rebeka. Na tuliangalia baadhi ya tabia ambazo Rebeka alikuwa nazo, na tukaona kwamba Rebeka alikuwa ni mchapakazi. Kwa nini tunasema hivyo? Alikutwa na yule mfanyakazi wa Ibrahimu akiwa anateka maji, na alipoombwa maji tu hakusita kumpa maji, lakini akaanza kuonyeshwa na ngamia wa yule baba. Alikuwa ni mama ambaye anafanya, ni binti ambaye alipenda kufanya kazi. Kipindi hicho alikuwa binti. Naongea hapa na mabinti wale ambao mnalala mpaka saa 4, mnaamshwa na mama zenu kupikiwa chakula, mle mlale tena. Mfuge kucha zifike mpaka kule. Nisamee wale wapenda kucha, lakini nasema yani wale ambao hawataki kufanya kazi. Ukimwona ni mrembo kweli hafanyi kazi. Rebeka alikuwa mchapa kazi. Lakini tukasema pia Rebeka alikuwa ni mkarimu, kitu ambacho kuna watu wamenyimwa ukarimu. Kumsaidia mtu anaona shida. Wengine wanawapimia hadi watu chakula, Sile kiwango hiki, yani mtu anahakikisha ameweka kile kibaba. Yesu alisema ya kwamba jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu hauko katika mali, hauko katika vitu. Dada au mama ambaye wewe ni mchoyo, acha hiyo tabia, kwa sababu uzima wako hauko kwenye vitu.
Yule mtu ambaye alikuwa ametengeneza ghala zake, amevuna mazao mengi, akafadhi, akamaliza, akasema sasa roho yangu ile ishibe ifurahi, maana nimeshajiwekea vya kutosha. Ana neno linasema akaambiwa leo wanaitaka roho yako, akafa akaacha kila kitu. Vyakula tutaviacha duniani, mali, nguo, kila kitu, fedha. Ukipewa nafasi ya kumsaidia mtu msaidie. Naongea na wamama, ndio tumeshika familia. Kuna nyumba unaenda kabisa unakuta mama anamzuia mume wake kuwasaidia watu. Rebeka alikuwa ni mkarimu. Tupone wamama, binti upone. Una uwezo wa kumsaidia mwenzio, msaidie, kwa sababu uzima wako hauko kwenye vitu, uzima wako uko mikononi mwa Bwana. Rebeka, na kwa sababu ya nidhamu aliyokuwa nayo, tuliona kwamba aliondoka kwa wazazi wake akiwa na baraka zote. Tukasema ya kwamba wamama ni bora, ni vyema tuwafundishe watoto wetu kuwa na nidhamu. Tuwalee mabinti zetu kwa nidhamu, vijana wetu wa kiume kwa nidhamu. Tuachane nao wakiwa tumewapa baraka zetu. Kuna saa tunaonea huruma watoto kuwaadhibu, tukifikiri tunawapenda, lakini kuna level atafika huwezi kumwambia kitu, unaanza kuishia kumwachia laana katika ukubwa wake. Rebeka alilelewa malezi ambayo alikuwa na nidhamu. Hata alipoambiwa kwamba nimekuja kumtafutia bwana wangu mke, akakubali ya kwamba ninaenda kuolewa na huyo bwana. Aliagwa vizuri nyumbani kwao. Wako mabinti sasa hivi wanaondoka vibaya nyumbani mwao. Wako vijana wanaondoka vibaya nyumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Tulipita huko. Lakini pia tukasema Isaka alipewa faraja na Rebeka. Isaka wakati anamuoa Rebeka alishafiwa na mamake, lakini ujio wa Rebeka katika maisha ya Isaka ulileta faraja. Isaka akasahau msiba wa mamake. Tukasema kwamba wamama, mabinti, tujitahidi kuwa faraja kwa watu wengine. Kuwa faraja kwa mume wako, kuwa faraja kwa ndugu zako, kuwa faraja kwa marafiki, kuwa faraja kwa wakwe zako, kuwa faraja popote unapokuwa. Wengine wanaweza wasione, wao kutokuona isikuzuie wewe kufanya mambo mema. Kuna wanadamu ukiwafanyia mema hata 100 watatafuta kosa moja, yale 99 watayasahau, wataangalia yale lile moja. Endelea kutenda mema, endelea kufanyika faraja, endelea kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Amen. Leo tunaendelea mbele. Rebeka alikuwa na tabia ya utulivu. Pia alikuwa ni mwanamke aliyetumia akili. Hello. Rebeka alikuwa na tabia ya utulivu. Yaani sijui nikwambieje, nampenda sana huyu mama. She was calm and was intelligent woman. Hakuwa anapaparika kama Sara, mama mkwe wake. Sara si kwa sababu alichelewa, lakini hamna mahali nimeona Rebeka anafanya maamuzi haraka haraka. Ukimsoma Sara, kuna sehemu unaona alipokata tamaa ya kupata mtoto anamwambia mume wake, chukua huyo usigeli hapo, lala naye tupate mtoto. Huyo huyo Sara, mtoto ameshapatikana, binti amepata ujauzito, naona akaanza kumdharau. Sara akamfukuzilia mbali, akamwambia nenda. Ajiri akafika jangwani huko, akaambiwa rudi kamheshimu bibi yako. Lakini alipozaa mtoto, nafikiri Ishmaeli akiwa na miaka 13 na Isaka ndo mdogo. Neno linasema wakati wanafanya ile sheria kumwachisha sijui ziwa sijui nini, Sara akamwona Isaka anamkejeli nani, Ishmaeli anamkejeli Isaka. Akafukuzilia mbali, akasema bebeni vitu vyenu, wewe Hajiri na mtoto wako sitaki kuwaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inatuonyesha jinsi ambavyo wamama tukiwa na uchungu moyoni tunafanya maamuzi ya haraka. Sara alikuwa ni mtu wa maamuzi saa ingine ya haraka, ya emotions, maamuzi yanayokuwa driven, yanaongozwa na hisia. Wamama wapendwa wa Mungu, wadada, wamama, naongea na mabinti, naongea na wamama. Muombe Mungu kwa kadiri uwezavyo. Tumewekewa sisi wanawake kudili zaidi na hisia, kupenda kwa kutumia mioyo yetu, kupenda kwa kutumia hisia. Nataka nikwambie tunaishi na wanaume ambao hawatumii hisia, wanatumia akili. Sara alipomwambia Ibrahim kazae na usigeli, alifikiri Ibrahim atakataa. Ibrahim akachangamkia tenda. Hello. Hapo sasa ile tenda ilivyochangamka vizuri, akaanza kudharaulika. Kwa hiyo alipodharaulika akaona tena shida, hisia zikaanza kuuma ndani.
Kumbuka naongea kwa habari ya Rebeka, alikuwa ni mtu mtulivu, hakuwa anatumia hisia. Yaani Rebeka hakuwa anatumia zaidi hisia, alikuwa anatumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Avoid, epuka kwa gharama yote. Mungu atusaidie. Hata mimi kila siku najiombea, naombea Mungu nisaidie kuepuka kufanya maamuzi kwa kutumia hisia. Fanya maamuzi kwa kutumia akili. Binti, usimpende kaka kwa hisia. Ndio unasema moyo wangu umedondoka, umeoza. Tukiwa sekondari nakumbuka kuna wadada walikuwa na maboyfriend. Tukipindi hicho sasa hivi wadada wa sasa hivi hamwandiki barua kwa wapenzi wenu, hamwandiki sijui nini, sasa hivi mnatumiana message. Sasa kipindi hicho tulikuwa tuna karatasi zile za kuandikia barua zimerembwa rembwa. Sio unaenda unachukua ile karatasi kama ile pendo unachana unaandika barua. Wale ambao tulikuwa na uwezo ndio tulikuwa tunaandikaga barua kwa sasa. Lakini wale ambao wana uwezo wanakuja na kikaratasi chake kabisa vya kuandikia barua, yani kina kilavu. Anaandika barua yake sijui nani nani nani, akimaliza anachora kimoyo afu kimechomwa mkuki hapo katikati. Yaani anaonyesha kwamba yani ule mtu amekaa kwenye moyo wake, hisia. Lakini wakaka wakiandika wala hawachomi hivyo vimkuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na binti ambaye unapigiwa simu asubuhi na mchana na jioni, unaanza kufuata hisia. We mwenyewe unajibeba, unabeba na magodoro yako na kila kitu, unaenda kwa kaka kwa kufuata hisia. Tumia akili kama Rebeka. Wasema hilo mtumishi tunalipata wapi? Nimesema Sara alikuwa anatumia zaidi hisia, Rebeka alitumia zaidi akili. Angalia wanawake wote waliofanikiwa walitumia akili. Nenda kwa Debora, Debora alitumia akili. Weka maombi yako, weka na akili kazini. Nenda kwa Esther. Esther aliwaambia kina Mordekai, nendeni mkafunge siku 3 na mimi nafunga siku 3. Alipofunga, kumbuka tushasoma upako wa Esther. Alipofunga siku 3 anasema aliingia kwa mfalme, anasema nitaingia kwa mfalme kinyume na utaratibu. Akaenda akavaa mavazi ya kimalkia, akaingia. Alitumia akili kwamba nimeshaomba katika ulimwengu wa roho vimekuwa, sasa hivi ninaenda kuvaa vazi la kifalme. Hakuendelea kulia, hakuendelea kufuata hisia zake kwamba oh, tumeambiwa tutauawa. Aliweka hisia pembeni, akaanza kutumia akili ya kwamba wanapoingia kwa mfalme wanavaa kifalme, akavaa. Na alipofika pale hakumwambia tu mfalme, oh sikia tumeambiwa tunauawa, hakulialia. Alipofika kwa mfalme alimwambia mfalme, sikia, ninaomba kama inakupendeza tutengeneze karamu na Hamani awe ni mgeni mwalikwa rasmi. Haleluya. Unajua wamama tuna akili. Hello. Mwanamke umepewa akili eti. Eti mume wangu atoagi hela. Nisamee naongea wa baba na wafuatilie. Mume wangu atoe hela sijui nini. Nani alisema kuna mkate mgumu mbele ya chai? Use your brain. Tumia akili ambayo Mungu amekupa. Esther anatengeneza karamu yake vizuri. Anasema mfalme ambaye ni nini unataka? Tulia baba, tulia bado. Hamani analetwa. Hamani anafurahi, anafikiri kwamba ndo ameupata. Kumbe yeye ndo anaenda kutundikwa. Na hata baada ya Hamani kuuawa, Esther alichokifanya kingine anasema, mfalme ikikupendeza, naomba ile sheria yote iliyopitishwa na Hamani iteketezwe. Anajua kabisa sheria ile isipoteketezwa, akija mtu mwingine kama yule nani Mordekai, sijui nani yule Ahasuero, mfalme Ahasuero kama ameondoka madarakani, akija mwingine asiyemjua Ahasuero atatuua tu Wayahudi. Anaingiza akili kazini, anaingiza akili kazini, anateketeza sheria zote mbovu za kumuua Myahudi. We mama unalia, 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 acha kulia. Piga magoti, mwambie Bwana nipe akili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba akili, ninaomba akili kwa ajili ya binti huyo, naomba akili kwa ajili ya huyo mama. Achilia roho za akili ndani yetu, tuache kutembea kwa hisia, tutembee kwa akili. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Ukisoma Mwanzo 25:21 tunamwongelea Rebeka na akili. Mwanzo 25 mstari ule wa 21. Mwanzo 25 mstari wa 21. Neno linasema, yani nisome kidogo. Rebeka alikuwa na tabia ya utulivu, pia alikuwa ni mwanamke aliyetumia akili. Hata alipopata changamoto ya mtoto, hatuoni akipaniki wala kumshauri Isaka kuzaa nje kama ambavyo alifanya Sara. Mwanzo 25:21, yani some. Anasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka mkewe akachukua mimba.
Kwa nini nasema huyu mama alikuwa na akili? Ukisoma hapa chini, baada ya kuchukua mimba, anasema Mwanzo 25:22, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Hello. Wamama wangapi tunapata nafasi ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, mbona hii mimba huku ndani vinapiga mateke sana? Hello. Rebeka kwanza alikuwa mtulivu, afu alikuwa na akili. Na kwa sababu alikuwa na akili, hata mume wake alimwombea. Sasa mimi sijaona mahali Sara anaombewa na mume wake. Nisamee, upako wa Sara upo, wa imani, wa utii. Lakini kuna mahali Rebeka namuadmire sana. Anasema Isaka alipoona mke wake amechelewa kupata ujauzito, akamwombea kwa Bwana. Sara, Mungu anaongea na Ibrahim, anamwambia Ibrahim, nimekufanya kuwa baba wa mataifa. Mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako ndo atakayerithi. Ibrahim yamkini alikuwa anaambia Sara, tusijali, tutapata mtoto. Mungu ameshasema na mimi atafanya uzao wangu kuwa kama mchanga wa baharini na kama nyota za nini? Za mbinguni, za angani. Yaani unaona kabisa Mungu aliongea na Isaka na Ibrahim. Sasa nahisi au ni maneno yangu sasa. Sara anambia Ibrahim, wewe hujui. Yaani kila siku unanijia na habari hizo hizo. Kila siku unaniambia habari hizo hizo. Kweli mimi unajua kabisa nimeshakoma kwenye siku zangu. Ibrahim, you are not what? You are not serious, Ibrahim. Ibrahim, Ibrahim. Kwani lazima tuzae sisi? Wewe si unaona tumezeeka. Lakini neno hapa linaniambia Isaka akamwomba Bwana. Isaka akamwomba Bwana. Na hii niwaambie wanaume ambao mmepita kwenye hichi kipindi cha wanawake, kuwa msaada kwa kumwombea mke wako. Kwa sababu baba amekaa tu, mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake, mpumbavu ataibomoa nyumba yake. Muombee asiwe mpumbavu, asije akakushawishi. Mume wangu, unajua hali ya uchumi ni mbaya sana. We wanaume wenzio wanamiliki magari, wanaume wenzio nenda ukale rushwa. Mbona wenzio wanakula, wanaume wenzio mbona wanafanya? Na unaenda unafanya. Ifike mahali kama Isaka alimwombea Rebeka, na we baba umuombee mke wako, Rebeka wako muombee. Lakini wamama tuwe na utulivu. Unapokuwa na utulivu, Mungu atusaidie. Ni kitu niliwahi kusema, sisi tunaongea maneno 30,000 kwa siku, wa baba wanaongea maneno 7,000. Mungu atusaidie. Tusio watu pa, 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 pa. Hata mume hawezi kukuombea. Asema ngoja nimwache apige kwanza filimbi. Kuna kitabu cha wakati nakuwa tukiwa wadogo, vitabu vya hadithi, kimoja kiko kinaitwa Mpiga Filimbi wa Hamelin. Mpiga filimbi wa Hamelin alikuwa akianza kupiga ile filimbi yake, watoto wanatoka ndani wanamfuata wote, wanamfuata, wanamfuata kila mahali. Watu wanatafuta watoto wao wameenda wapi? Mpiga filimbi amepiga, amepiga. Kwa hiyo mimi nikitoka kumfuata yule mtoto wangu anaitwa Jonathan, anatoka na Upendo anafuata mtoto wake, anatoka na Godi anatafuta mtoto wake. Wakakuta kijiji kizima kimemfuata mpiga filimbi wa Hamelin. Nasema nini? Mama, acha kuwa mpiga filimbi wa Hamelin, kama gotini. Rebeka alikuwa ni tulizo la Isaka, na kwa kuwa alikuwa tulizo la Isaka, Isaka alianza kumwombea mke wake. Kwa nini nasema Rebeka alikuwa ni mama mwenye akili? Rebeka, Rebeka, Rebeka anaenda kumuuliza Mungu, kwa nini nasikia vurugu tumboni? Mungu anamsemesha kabla hata watoto hawajazaliwa. Rebeka, unaenda kuzaa mapacha. Kipindi hicho ukujua palikuwa hamna ultrasound. Hello. Sio sasa hivi unaenda wiki ya 13. Eti daktari, mimi nazaa mtoto aina gani? Anakuambia nenda kwenye ultrasound, tazaa mtoto wa kiume, tazaa mtoto wa kike. Wengine sasa wale ambao roho wa Mungu hayupo, akishajua ni mtoto aina gani anasema, mimi nilikuwa nataka huyu, unaenda kuchomoa mimba. Kipindi hicho palikuwa hamna ultrasound. Wewe na magoti yako mpaka Bwana akwambie ndani umebeba nini. Kwa hiyo Rebeka anamuuliza Bwana, mbona hivi? Mungu anamwambia kuna mataifa mawili, na ujue mdogo atamiliki mkubwa. Anamwandaa Rebeka ya namna ya kumtengeneza yule mdogo awe mmiliki. Hello. Kwa hiyo mimi sishangai baadaye Rebeka kuja kufanya mambo yake mpaka Yakobo anachukua urithi.
Sishangai kwa sababu gani? Alishakaa kwenye magoti, alishamuuliza Bwana, Mungu, ninasikia vurugu tumboni mwangu, ni nini kinachoendelea ndani? Mungu anamwambia, sikia Rebeka, kwa kuwa umejitia nia kunitafuta, umebeba watoto wawili, na hao watoto wote ni wa kiume, na hao watoto mmoja atakuwa mkubwa kuliko mwenzie, na sio kwamba yule mzaliwa kwanza ndo mkubwa, mdogo atamiliki mkubwa. Tumesoma hiyo mistari. Rebeka alijua kutafuta toka kwa Bwana habari zilizohusu familia yake hata kabla hazijatokea. Nimesoma hiyo Mwanzo 25:22. Anamuuliza Bwana. Lakini ukisoma Mwanzo 25:22 nimeisoma, ambao anasema mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Tunaona namna ambavyo Rebeka alikuwa na akili na alienda kumuuliza Bwana. Lakini nilichotaka uone hapa, kuna mtu atasema, sasa mimi nitaendaje? Neno la Bwana ni wazi kabisa. Hebu tusome Isaya 45:11. Unaweza ukamuuliza Bwana kwa habari ya maisha yako ya kesho. Unaweza ukamuuliza Bwana kwa habari ya mume wako. Unaweza ukamuuliza Bwana kwa habari ya watoto wako. Unaweza ukamuuliza Bwana kwa habari ya kitu chochote ambacho ni sintofahamu. Amekupa sijui biashara. Unaweza ukamuuliza Bwana habari ya biashara yako miaka 2 ijayo, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo. Unaweza ukamuuliza Bwana kwa habari ya watoto aliokupa. Hujazaa pendo, unaweza ukamuuliza Bwana, Mungu, unakusudia nini kwenye hii madhabahu ulionipa ili tumbo langu ambalo ni madhabahu? Mungu anakuambia nitampitisha Samuel hapo kwenye tumbo lako. Sasa akishakwambia sio unasema, hey, Bwana aliniambia nitapitisha Samuel. Nenda mbele za Bwana, endelea kumwomba Bwana, nipe mafuta ya kumlea Samuel. Samuel halelewi sawa na Esau. Yakobo halelewi sawa sawa na Esau. Ndicho alichoenda kutafuta nani? Rebeka. Isaya 45. Ni biblical, ni kitu cha kibibilia kabisa kutafuta kujua kwa Bwana. Isaya 45. Isaya 45:11 kama umepata meno. Isaya 45 mstari ule wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema Isaya 45:11 anasema, niulize habari, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya ni agizeni. Niulize kwa habari ya mambo yatakayokuja, habari za mambo yangu, habari za wana wangu. Lakini sehemu nyingine Mungu anasema ya kwamba hakika Bwana hatafanya jambo lolote pasipo kuwapasha watakatifu wake, kuwapa habari watakatifu wake, watu waliotengwa kwa ajili ya shauri la Bwana, mtu anayeutafuta uso wa Bwana. Mungu hatafanya kitu mama kwenye nyumba yako pasipo kukupa taarifa. Halo. Ni kitu nimeona Mungu anafanya kazi kupitia maisha yangu. Nilipojua mstari, nimekuwa na tabia mara nyingi ya kumuuliza Mungu. Na saa nyingine sijamuuliza, atanionyesha kwa njia ya ndoto, atanitaka niombe. Na nikiomba kuna vitu nazuia. Lakini nisipoomba vinatokea, vinatokea kama vilikuwa vibaya vinatokea vile vile. Kanda rabo shakari ya masika. Kuna siku nitoe mfano tu mmoja, mengine ni makubwa huwezi kuyasema hapa. Kuna siku nikawa nimealikwa na kaka mmoja hivi kwenye sherehe ya ubatizo wa watoto wake, walikuwa ni mapacha. Sasa usiku nikalala nikaota tupo kanisani, tumemaliza kanisani, tumeenda kwenye sherehe. Nikaota mtoto wake mmoja amebebwa na dada mmoja ambaye dada namfahamu na mume wake, na nikaonyeshwa hadi nguo walizovaa. Hii nakupa tu mfano mwepesi yani. Kwa hiyo nikaota ile ndoto, afu mimi nilikuwa sijui yani wale wanaodhamini wale watoto ni kina nani. Nikaota ile ndoto ikaisha, nikaamka. Nikaamka nikamwambia Mungu nini, nikaombea ile sherehe nikamaliza. Ninafika kanisani, cha ajabu, yule dada niliyemota na mume wake na nguo walizovaa ndio zile zile ambazo niliona kwenye ndoto. Hello.
Neno la Mungu ni kweli na amina. Anaposema niulize. Sasa nimekuambia kaka mfano kadogo. Mengine ni makubwa, tutaendelea kushare kadiri Mungu anavyotupa vipindi na vile ambavyo vinafaa kushare, ambavyo Roho Mtakatifu anataka tushare. Wewe unaambiwa omba kwa ajili ya mume wako. Unaletewa kabisa kwenye ndoto kuna kabinti kana mende ambao unasema mume wangu mimi ameokoka hawezi kufanya hivi. Omba kwa sababu anasema niulize kwa habari za mambo yatakayokuja, habari za wana wangu. Rebeka alienda akamuuliza Mungu, mbona ninaona hivi na hivi? Ni kitu cha kibibilia mama. Manoa na mke wake, Manoa alipotokewa na mke wa Manoa alipotokewa na malaika wakati hawajamzaa Samson, malaika akamwambia mnaenda kuzaa mtoto na huyu mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu. Alipoenda kumwambia mume wake, mume wake akamwambia da, na mimi natamani nitokewe na huyo mtu. Kweli kesho yake yule mtu akamtokea tena yule mama. Yule mama akamwambia kaa hapa hapa, akakimbia akamwita mume wake. Walichokifanya walimuuliza, okay, umeshatuambia tutazaa mnadhiri wa Mungu, tunatakiwa kumleaje? Umeshanipa huyu mtoto, natakiwa kumleaje? Hapo hawajapata mimba ujue. Sijui kama unaelewa mama unanitazama, dada unanitazama. Oh, mume, Mungu nipe mume, Mungu anakwambia huyo hapo. Hata kabla hujakutana naye. Badala upige magoti umuulize Mungu, huyu mume unamleta kwangu amebeba nini? Kusudi lako kwenye maisha ya huyu mume na kwenye ndoa yetu ni nini? Wewe unapiga picha, ameshakuvisha pete, unapiga picha hivi na kile kipete chako kinang'aa hapa, unaweka status, unaweka TikTok, unaweka WhatsApp, unaweka Facebook na YouTube, ikibidi unafungua YouTube channel kabisa ya kuonyesha matukio yako. Dada, adui yuko malangoni kukusubiri. Muulize Bwana kwa habari ya hiyo ndoa anayokupa. Muulize Bwana kwa habari ya hiyo kazi anayokupa dada. Mama, muulize Bwana kwa habari ya watoto Mungu aliyokupa. Mungu ni mwaminifu. Kila mmoja unapoenda mbele za Bwana, hata kama amekupa watoto 10, atakwambia huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu ana hiki. Mungu umeniambia huku kuna engineer, huku kuna comedian, huku Mungu kuna mchungaji, huku Mungu kuna mfanyabiashara. Na waleaje sasa? Kama ambavyo Rebeka ilibidi aulize, na waleaje hawa watu? Kaambia usijali, umeniuliza, nitakupa mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka alijua kulinda kusudi la Bwana. Unasema Lydia, unasema nini? Mwanzo 27 mstari wa 5. Utaona akili ya Rebeka ilivyokuwa kali. Mwanzo 27 mstari wa 5 hadi wa 17. Mwanzo 27 5 17. Mungu wangu, muda unakimbia. Mwanzo 25 mstari wa Mwanzo 27, sorry. Mstari wa 5 hadi wa 17. Neno lasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ile nile, ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka hapo sasa kufuatilia hapo. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukamnifanyie chakula kitamu, ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie mwanambuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Wale wa mama, mnajua namna ya waume zenu wana chakula gani wanapenda, au wewe ili mradi umeweka tu mezani. Anasema namna ile aipendayo utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mama yake akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi. Akaenda akawatwaa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye.
Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za mwanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanawe mkononi mwake hicho chakula kitamu na mkate alioufanya. Haleluya. Huyu ni Rebeka. Rebeka nimesema alikuwa na akili. Cha kwanza alikuwa na akili, afu alikuwa na utulivu, alafu alijua kulinda kusudi la Bwana. Unasema Lydia, unasema nini? Alipoenda mbele za Bwana kumuuliza Bwana, nina mimba, ninasikia vurugu sana, wanapigana huku tumboni kwangu, ni nini Mungu hiki, nitaishi kweli? Mungu akamwambia utaishi, utazaa watoto wawili, na hao watoto ni mataifa mawili yanapigana tumboni mwako. Akamwambia sio tu mataifa yanapigana, anamwambia sikia Rebeka, mkubwa atamilikiwa na mdogo, atamtumikia mdogo, yani mdogo atakuwa mkuu. Halo. Kwa hiyo sishangai wakati Isaka anataka kufa, Isaka ala kujua Esau anabeba nini wala Yakobo. Sijui kama mnaelewa siri iliyobebwa kwa wanawake. Mwanamke umewekewa kujua hadi watoto wako wamebeba nini. Unasema Lydia, unasema nini? Malaika alipomtokea Mariam alimwambia umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mzao wa tumbo lako amefanya nini? Amebarikiwa. Anamwambia Mariam, tazama utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utamzaa mwana. Huyo mwana atakuwa mkombozi wa watu, atawaokoa watu. Mariam anasemeshwa. Yusufu ya kuambiwa kwamba Yusufu, mke wako amebeba mkombozi. Ni pale Yusufu tu alipokuwa anataka kuchanja mbuga amwache yule mchumba wake kwa sababu tayari ana mimba. Mungu akamwambia sikia, hiyo mimba ni mimi nimempa. Haleluya. Wanawake tumepewa kujua. Ni pale tutakapojitia nia kumuuliza Bwana. Anamuuliza na Mungu ameshamsemesha. Kwa hiyo toka vile vitoto vinakuwa vidogo vinaenda, Rebeka anajua kwamba Yakobo ndiye mkuu. Rebeka anajua kwamba Esau hata ukijitutumua we ni mzaliwa wa kwanza. Esau hata ukijifanya we ni mkubwa, mimi nachojua Bwana ameniambia wewe utamtumikia Yakobo. Kwa hiyo siku ambayo Isaka anamwambia Yakobo yani Esau kwamba nenda kanitengenezee chakula, Rebeka alikuwa mahali akapiga chabu. Toa mjini wakwambia umepiga chabu. Akasikia yale maneno. Aliposikia yale maneno, ghafla akarudishwa kwenye yale maombi aliyoomba. Akarudishwa kwenye ule ufunuo Mungu alompa kwa habari Esau atamtumikia Yakobo. Akasema siwezi kuruhusu kusudi la Bwana juu ya Yakobo livunjwe. Nitakachofanya kwa njia yoyote ile, nitahakikisha Yakobo amechukua kile kitu ambacho Mungu anataka akipate. Kanda rabo shakataya. Mungu amekupa watoto mama, ni mmoja, ni wawili, ni watatu. Umeenda mbele za Bwana umemuuliza kwa habari ya watoto, na kama amekwambia, je, umetake initiatives gani za kuhakikisha kile kitu kinazaliwa? Rebeka alifika mahali akaamua kujilipua mwenyewe mzima mzima. Akasema, sikia mwanangu Isaka, haijalishi ya kwamba huyu baba yako atajua, mimi hiyo kesi, huo msala niachie mimi, mimi nitajua namna ya kujibu. Nachotaka nenda kaniletee mbuzi nitengeneze chakula aina ile anoipenda baba yako. Koria bashenderebusika. Kuna kitu hapo tunaambiwa wa mama. Anasema mwanaume chawi wake mwingine ni chakula. Halo, chakula. Utashangaa baba anatoka nyumbani, anaacha kula nyumbani, anaenda kula kwa matile chakula. Unasema huyu mama ameacha, huyu baba ameacha nyumba yake nzuri, ameacha ma dining table mazuri pale, vyombo vinawakawaka, ameenda kula barabarani. Chakula cha 1500 2000, ameacha buffet hapo la ajabu. Rebeka alijua kabisa kumkamata Isaka ni pamoja na chakula. Mara ngapi mama unapika nyumbani kwako? Naongea na wale wa binti, Mungu nashinda madhabahuni naomba mume, unaomba mume. Umejiandaa kupika na wewe chakula kitamu. Hello. Hello. Let us go back to the roots. Chakula. Rebeka alijua kabisa hapa nitengeneze chakula aina ile aipendayo Isaka. Lazima mama, hata kama uko busy kiasi gani, Mungu atusaidie. It's a biblical. Msiseme nawapeleka kwenye kitchen party. Hii ni kitchen party ya kwenye Biblia. Ile namna aipendayo mume wako, ile namna aipendayo mume uliyempenda kwa moyo wako. Si ulitumia kile kimoyo ukachoma na kamkuki ndani.
Pika hicho chakula, acha uvivu. Niko mtumishi, mimi niko kazini wiki nzima, afu Jumapili unajua nywele zangu hazijakaa vizuri, inabidi niende saluni kazitengeneze. Ndio. Tafuta muda wa nywele, tafuta na muda wa kupika chakula namna ile aipendao mume wako. Kwa nini nasema hivi vitu? Nyumba zetu zikiwa na amani, watoto Mungu aliotupa watastawi. Kusudi Mungu alioweka ndani yetu litatembea. Tuache uvivu, wadada acheni uvivu. Pika, usiache kupika. Hata kama unaishi mwenyewe, usiseme mateke wewe, unajua vimepikwa na mafuta gani huko barabarani. Umejua wamenuiza vitu gani. Rebeka alipika ile namna aipendayo Isaka. Lakini akili nyingine aliyokuwa nayo Rebeka, nimesema alikuwa anajua namna ya kulinda kusudi la Bwana. Alijua kabisa Yakobo akienda hivi, Yakobo anambia mama, mimi ngozi yangu ni laini, baba atanijua. Anamwambia usijali. Hayo mambo madogo sana. Ndio maana nakwambia Rebeka alitumia akili kuliko unavyofikiri. Wewe ulishawahi kuwaza uchukue yale manyoya ya mbuzi? Pua Rebeka. Uchukue manyoya ya mbuzi. Sijui aligandamiza na gundi, sijui aligandamiza na kitu gani. Halo. Lakini anasema akamwekea kwenye shingo, akamwekea na mikononi. Isaka saizi anashikashika, anashikashika, kumbe anashika manyoya ya mbuzi. Halo. Kwa kweli mwanamke ni chombo cha ajabu sana. Mungu atusaidie. Arabashakarabakuria. Tutumie akili Mungu alizotupa. Tumia akili Mungu aliyokupa kushape familia yako, kushape mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema mtumishi wewe huwajui. Ndio, siwajui. Ndio Mungu ameshakupa ni kiumbe mzito wako. Muombe Mungu akili ya kutembea na huyo kiumbe mzito. Kuna mchungaji anasemaga wanaume viumbe wazito. Sio mimi nimesema, mchungaji mmoja hivi anasemaga wanaume viumbe wazito, ukiwabeba kwa mbeleko hawabebeki, ukibeba kwa turubai hawabebeki, ukibeba sijui ukawaweka hapa hawabebeki. Lakini Mungu atusaidie. Isaka alilogwa na chakula cha Rebeka, akajikuta anapeleka baraka ya mzaliwa wa kwanza kwa mzaliwa wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ni akili, mimi nimeipenda hiyo akili. Sio kwamba namlaumu Esau, Esau pia ni mtoto, lakini Mungu alishasema atakayemiliki ni Yakobo. Kwa hiyo huwezi kupingana na shauri la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 21:27, Mithali 21:37. Nimesema kwamba alijua kulinda shauri la Bwana katika nyumba yake. Mithali 31. Mithali 31 mstari wa 27 anasema, huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Huangalia sana miendo ya watu wa nyumbani mwake, njia. Anajua kabisa mtoto huyu yuko hivi, atamfuatilia. Mume wangu yuko hivi, atafuatilia. Sijui kitu gani kiko hivi, atafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na mnisamee, naongea na wamama. Kuna wamama ambao wana ofisi zao. Ukikuta ofisi ambayo inaongozwa na mwanamke, atawaongoza kama mama saa ingine. Atawafuatilia. Sasa wa vijana wengine, huyu maza naye anatufuatilia fuatilia. Ndio kitu amewekewa mwanamke. Niliwahi kufanya kazi kwenye shirika ambalo tulikuwa na mkurugenzi mwanamke. Yule mama ninampenda sana hadi leo. Ni mama ambaye alikuwa sio tu mkurugenzi, ni mama. Na kila mtu alikuwa anamsalimia, shikamoo mama, shikamoo mama. Atakuita, ataongea na wewe kama mama, atakuelekeza kama mama. Yaani kwake ilikuwa ni zaidi ya mfanyakazi. Alikuwa anajua kuangalia nyendo za watu. Yaani sio tu akisikia, sijui kipindi hicho mimi nilikuwa sijaolewa, vijana walikuwa wengi sana kwenye ile shirika. Akisikia unaishi na mwanaume au unaishi na mwanamke bila hata ndoa, alikuwa yuko tayari kukuita na kukuonya. Hakuwa anajali kwamba umekuja ukafanya kazi zake ukaondoka. Alikuwa anafuatilia. Alikuwa analinda kusudi la Mungu ndani ya wale wafanyakazi wake. Na sisi hivyo hivyo wanawake, Mungu atusaidie. Nyumba ulikopewa, ofisi uliopewa, sijui kanisa unakuabudu, sijui wapi ulikokaa kwenye ukoo uliolewa, Mungu akusaidie kulinda shauri la Bwana kwenye ile familia. Tuwe watengenezaji, sio wabomoaji. Mungu atusaidie kwenye hilo. Hawatakuelewa ndio, omba Mungu. Mungu atajifunua taratibu. Tatizo tunataka tupande leo mbegu, kesho tuvune. Mungu anasema msichoke kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati msipozimia moyo. Tumia akili, tumia maarifa ya kimungu, omba neema ya Mungu, Itakusaidia kidogo kidogo, watu wataanza kuona nuru yako, wataanza kubadilika kwa namna ulivyo. Hata kama mwanzo walikuwa wakuelewi, watakuelewa. Oh, tulikuwa hatumuelewi Rebeka kwa nini amebadilisha uzao ni baraka kwenda kwa Esau, lakini tunakuja kumuelewa kwamba ni Mungu alishamsemesha. Kwa hiyo neno la Bwana huwa halibadilishwi kirahisi. Lakini nilichompenda Rebeka cha mwisho kwenye hii neema ya Rebeka tunaotembea nayo, Rebeka alikuwa ni mtu wa risk taker. Risk taker, nikisema risk taker sio kama unaelewa. Ni mtu ambaye risk taker kwa Kiswahili sijui. Risk taker nisaidieni kwa Kiswahili godi. Risk taker, mtu ambaye alikuwa yani liwalo na liwe. Kwa mfano nitoe mfano kwa wafanyibiashara. Mtu ambaye anaogopa sana hawezi kufanya biashara. Atakuwa na mtaji lakini au hata hajawa na mtaji atatamani fanye biashara fulani. Sasa kabla hajaifanya ataangalia riski. Labda hii biashara nikifungua duka linaweza likaungua. Labda hapa ninapopita naweza nikaibiwa. Hizo ndo riski. Yaani majanga, unaanza kufanya tathmini. Sasa watu ambao ni waoga huwa wanaacha kabla hawajaanza. Sijui kama unanielewa. Uthubutu haupo. Lakini kwa Rebeka alikuwa na uthubutu. Anamwambia Yakobo, Yakobo anamwambia baba akijua kwamba mimi ni nani, ni Yakobo sio Isaka. Si unajua mama ni sio Esau. Si nitapata laana badala ya baraka. Anamwambia wewe acha ujinga. Liwalo na liwe, huo msala niachie. Alikuwa risk taker. Alijua kabisa cha Mungu ni lazima kisimame, na kama ni lazima kisimame ninajilipua. Kuna saa mama kwenye familia uliopewa utatakiwa kujilipua. Kuna saa utatakiwa kufanya maamuzi magumu. Usiogope useme oh, mimi sijui watanielewaje. Kuna mtu anaendelea kuangalia mambo yanaendelea vibaya, uzinzi unaendelea kwenye nyumba yako, unanyamaza, unasema ndivyo alivyo kwenye ukoo. Oh, watu wanaiba, unakaa tu unanyamaza. Kuna saa inabidi ufike mahali we risk taker, uamue liwalo ni liwe, kama nikae kwenye hii ndoa au niondoke. Na kama unasimamia shauri la Bwana ujue hautaondoshwa. Oh, unaamua kusimama kidedea na kuambia ya kwamba hiki kitu kwa Bwana hakifai. Ninachosimama ni kwamba unafanya dhambi. Be a risk taker. Simamia shauri la Bwana lililokupeleka kwenye hiyo ofisi. Simamia shauri la Bwana lililokupeleka kwenye hiyo ndoa. Kuwa risk taker kama Rebeka. Oh, wamama wengi tumenyamaza. Ngoja nione watakavyokuwa. Ngoja ninyamaze. Una kitu cha kutengeneza, umenyamaza. Mambo yanaharibika, utadaiwa mikononi mwako. Neno linasema katika Ezekieli, nimwambia hapo mtu mbaya hakika utakufa. Kama wewe mwenye akili ya kimungu, wewe ambaye unajua usipomwambia yule mtu mbaya, anasema atakufa na damu yake nitaidai mikononi mwako. Ifike mahali wa mama tumewekwa sisi ni watengenezaji. Muombe Mungu hekima ya kuweza kutengeneza mahali. Kuna saa utatakiwa kufanya maamuzi ambayo ni magumu, kila mtu atakuelewa. Watasema oh, anatuvurugia. Lakini kama ni shauri la Bwana, be a risk taker. Usiogope, na Bwana yuko mbele yako, na Bwana atakutangulia. Kama Rebeka alimwambia Yakobo, na liwe ni litakalokuwa, hilo niachie mimi. Na wewe mwambie Bwana, ninakuachia hiki kitu, ninaamua kuingia ndani kukifanya, naamua kwenda kuwaonya, naamua kwenda kumsaidia yule mtoto, naamua kwenda kufanya hii biashara, naamua kufanya hiki, ninaamua kujilipua kwa sababu umeshasema nami. Kanda rabo siki rianda raba kuria. Umekaa mahali kuna uovu, unanyamaza, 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 watu wanaendelea kupotea, watu wanaendelea kupotea. Kemea dhambi. Unafika mahali watu wanafanya mambo kabisa ni unnecessary, unasema tu nimewakuta wako hivi, mimi nisije nikaonekana mbaya. Usije ukaonekana mbaya, utachomwa moto na wao watachomwa moto. Ni bora uambie ukweli, wa kusikia asikie, asiyesikia hilo limesha kutoka kwenye mikono yako. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tumefika mwisho wa kipengele cha Rebeka. Najua vingine Roho Mtakatifu ataendelea kukusemesha, ataendelea kukufundisha, lakini kwa leo natamani tumalizane na Rebeka. Tumekuwa hapa studio na dada Upendo. Natamani nimkaribishe kama kuna kitu amepata ambacho anaweza na yeye ufunua amepata, au maoni yake, au kitu ambacho anaweza kashare na sisi tushare, lakini tuende tukimaliza tutaenda mbele za Bwana kwa maombi. Mwanamke unanifuatilia, unaweza ukatuma kile ulichojifunza kwenye page yetu au kwenye 0758 940 388. Karibu dada Upendo. Pendo Mike.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunashukuru kwa ajili ya somo zuri la upako wa Rebeka. Leo ikiwa ni siku ya tatu, Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Kwa mimi kwa ufupi tu nimejifunza pale Rebeka alipokuwa analinda kusudi la Mungu. Ndiyo, alilinda kusudi la Mungu, lakini kuna wamama wale wanaopendelea watoto. Yaani wewe umezaa watoto watatu, wanne, alafu kuna mwingine unampenda kuliko mwingine. Hao watoto ni wewe Mungu amekupa. Kuna mtoto wa baba, sijui, kuna mtoto wa mama. Mimi sijajaliwa kupata watoto, lakini sijui nitakapopata itakuwa hivyo, sijui. Ila namuomba Mungu nisiwe na upendeleo. Yaani wewe unampenda sana Joshua, mwingine anampenda sana Catherine. Sasa Rebeka, tunamwona Rebeka alisema alipokuwa anaenda kumwambia Yakobo, alimwambia nimemsikia baba yako akiongea na mwanae, na mimi mwanangu nakwambia hivi. Sasa pale ilionekana kama kuna mtu na mtoto wake, mtu na mtoto wake. Kwa hiyo jamani, tuache ubaguzi, kubagua watoto. Wote watoto tuliopewa, wewe umepewa na Mungu, wale wote ni watoto wako, unatakiwa kuwapenda wote sawa sawa, unatakiwa kuwalinda wote sawa sawa, unatakiwa kuwaheshimu wote sawa sawa. Yaani vile unavyomfanyia mwingine na wewe, na wale wengine unatakiwa kuwafanyia vile vile. Sio mwingine unamuita, kuna majina yale wanawake tunaita watoto, mbwa wewe. Huyo mtoto unamuita mbwa, kazaliwa na nani? Mtoto wa mbwa ni mbwa. Tusiite watoto majina mabaya jamani. Tunaita watoto majina mabaya na laana zinawafuata kwa sababu wewe umewatamkia. Ulimi unaumba. Tusifanye hivyo. Mungu awabariki. Amen.
Amen, amen. Asante Upendo, umetupa insight nyingine ambayo nimeipenda, ya kwamba tusiwapendelee watoto. Ni kweli kabisa kuna wamama wanapendelea watoto, na sijajua inakuwaje, lakini yani ni kwenye kila familia unaweza ukakuta kweli kuna mtoto wa mama, kuna mtoto wa baba. Mungu atusaidie kubalance, lakini pia Mungu atusaidie kulinda shauri la Bwana kwa wale watoto. Mpende umpendavyo, mchukie umchukiavyo, lakini Mungu akusaidie kulinda kile ambacho ule mtoto ameletwa nacho hapa duniani akifanye. Lakini pia ametukumbusha kwa habari ya kuita watoto majina ya ajabu ajabu. Mungu atusaidie tusiwaite watoto wetu majina ambayo hayana utukufu wa Mungu, majina ambayo at the end of the day yanakuja kutuumiza. Kwa sababu kama nikimuita mtoto mbwa, kweli akianza kufanya tabia za kimbwa, nyewe mnajua tabia za mbwa, akianza hizo tabia, wewe ndio ushakuwa mzee hapo, kiuno kimeshapinda, mgongo haufai, ameshakuwa mbwa sasa. Yani unaanza kulia tena, unawakuta wamama wako madhabahuni wanalia, Mungu saidia, saidia. Lakini kuna mahali ulimuita mbwa. Mungu atusaidie sana wamama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu atusaidie kama ambavyo amesema dada, wababa nao naamini kuna wababa wanafuatilia hivi vipindi, tuache hizo favoritism. Na pia wababa tujifunze pia kufuatilia upepo wa wake zetu. Hivi mke wangu nimeona unampendelea hivi Yakobo, kwani Yakobo ana nini? Unajua mume wangu Yakobo Mungu alinisemesha kwamba ndo atakuwa mkubwa. Kwa hiyo nafikiri hapo Isaka angeweza tu kusema Yakobo nataka nikubariki, angeepusha zaidi dhahama. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuende mbele za Bwana unayetufuatilia, tumshukuru Mungu kwa ajili ya upako wa Rebeka, lakini tuombe Mungu yale mabaya tuliona kwa Rebeka, kwa mfano ya kupendelea watoto, tuyakatae. Mungu atusaidie atuepushe nayo. Lakini mwambie Bwana, ninaomba ile roho ya utulivu iliyokuwa ndani ya Rebeka, akili na maarifa aliyokuwa anatumia, uchapakazi, naomba Bwana viwe ndani yangu, uthubutu Mungu aachilie ndani yako. Ni binti, ni mama, muombe Bwana kwa dakika chache tulizonazo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza, tunakushukuru. Asante kwa kuwa umetupa kipindi hiki kama wamama, e Bwana, na wa mabinti kuweza kuangalia Bwana namna ambavyo Biblia inasema kwa habari ya position zetu ulizotupa.
Tunakutukuza kipekee kwa ajili ya upako wa Rebeka. Tunakutukuza kwa namna ya tabia za Rebeka ulizoweka ndani yake zilivyotufundisha namna ya kutembea katika umama wetu na uwanamke wetu, e Bwana. Tunakushukuru kwa tabia ya ukarimu ulioachilia ndani yake. Tunaomba Bwana roho ya ukarimu. Tunaomba roho ya kufanya kazi kwa bidii. Tunaomba uachilie maarifa ndani yetu. Tuwe na maarifa, tufanye mambo kwa maarifa. Achilia Bwana roho ya hekima na ufahamu, tuweze kutuliza Bwana familia zetu, wenzi wetu na watoto wetu, hata mahali tunapofanya kazi, tunapoabudu. Tusaidie Bwana watoto wako wa kike na watoto wako wa kike na wa kiume popote walipo, kusimama katika shauri lako. Mabinti zetu tunaweka mikononi mwako Bwana. Achilia hekima Bwana, wasiende kwa kuangalia mazingira, ila waende katika roho zaidi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia uthubutu ndani yetu Bwana. Uliachilia uthubutu kwa Rebeka hata pale alipotwaliwa kutoka kule kwao kwa Bethueli. Oh, akaambiwa kuna mtu anatafuta mume, kabla hata hajamjua, aliposoma katika ulimwengu wa roho kwamba yule ndio mume sahihi, alikuwa riskiteka, akaenda rabo shatabasika kanda rabosika. Hata alipokuwa anasimamia shauri la Bwana kwa Yakobo, alijitoa muhanga, e Bwana, akaamua kumtengenezea njia Yakobo kwa sababu Bwana alishamsemesha. Oh, umetusemesha kwa habari ya kazi mbalimbali Bwana. Tumekuwa watu, sio watu wa kujitoa muhanga, sio watu wa uthubutu. Achilia uthubutu kwa wamama, achilia uthubutu kwa mabinti. Oh, tusiwe watu tu wa kuogopa kufanya vitu, tusiwe watu wa kuogopa kuchukua hatua katika jina la Yesu. Roho za uzito kwenye miguu ya ndani zitoke, ziwaachie wamama, zitoke, ziwaachie mabinti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumekuwa wazito kufanya yale mambo ambayo tunayaita ni magumu. Oh, umesema we Bwana, we unafanya, unaweza kwa yale yasiyowezekana. Tusaidie Bwana, imarisha imani za wamama, hata wale waliokata tamaa. Oh, yamkini kuna wengine wanapita kwenye njia kama ya Rebeka, wamefika mahali umri wao umekwenda, hawana watoto. Tunaona kabisa Rebeka alivumilia, lakini Bwana tunaomba uwafanyie njia, wafanyie uzao, maana umesema hapata kuwepo na mwenye kuharibu mimba wala tasa. Mungu wetu wa mbinguni, ulimpa Rebeka mapacha, wafanyie nafasi ye Bwana hata katika kupitiliza kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba neema yako, neema ya kutulia magotini, neema ya kutulia na kukuuliza kwa habari ya wana wetu, kwa habari ya kazi zetu, kwa habari ya kesho yetu. Achilia hiyo neema ndani yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba na kuamini. Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante binti au mama ambaye umeweza kutufuatilia katika kipindi hiki cha Women Bible Fellowship. Tunamshukuru Mungu kwa kututembeza katika upako ule wa Rebeka. Tunaamini kuna vitu umejifunza. Wewe ambaye ni mara ya kwanza, pata muda, pita katika YouTube channel yangu, utakuta hayo masomo ya Rebeka utayaona, au kwenye Facebook page pita, anzia day 1, day 2 na hii day 3. Kuna kitu kikubwa naamini utajifunza na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Uwe na wakati mwema. Amen.